Kosa lingine katika orodha hii, man waliya shay'an min amri almuslimin fashaqqa alayhim fajazauhu yawm alqiyamati min jinsi amalihi au fajazauhu min jinsi amalihi, mwenye kuchukua madaraka yoyote ya kuwasimamia Waislamu, madaraka, mamlaka ya aina yoyote, akakabidhiwa au akajikabidhi yeye mwenyewe mamlaka yale au madaraka, lakini katika mamlaka yale au madaraka akawafanyia Waislamu mambo yao kuwa ni magumu, malipo yake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yanatokamana na hii amali yeye alivyofanya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pia atamfanyia yeye mambo yake kuwa ni magumu. Kapokea Imam Muslim kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema, aliomba dua Mtume alayhi salatu wasalam alimuomba Mola wake dua. Katika dua hiyo alisema, Allahumma man wuliya ala amri ummati shay'an fashaqqa alayhim fashquq alayhi, au kama qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Ewe Mola, yoyote ambaye atasimamia katika mamlaka au majukumu ya kuwasimamia Waislamu, amekabidhiwa jukumu au mamlaka fulani juu ya Waislamu, awe ni kiongozi wa daraja yoyote ile itakayokuwa, awe ni hakimu, awe ni kadhi, awe ni mtu yoyote aliyekabidhiwa mamlaka, lakini badala ya kuwafanyia Waislamu mambo yao kuwa ni sahali na mepesi, yeye akachagua kuwafanyia Waislamu mambo yao kuwa ni magumu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu huyu alimwombea dua akisema, fashaqqa alaihim, akawafanyia Waislamu mambo yao kuwa ni magumu, fashquq alaihi, ya Rabbi, nakuomba na yeye pia mtu huyo mfanyie mambo yake kuwa ni magumu. Hadithi nyingine ikaipokea Imam Abu Daud wa Tirmidhi min hadithi Abdullah ibn Murrah al-Juhani radhiyallahu anhu, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min imam au walin yaghliqu babahu duna dhil hajati au wal khullati wal maskana, hakuna kiongozi yoyote au mwakilishi yoyote wa kiongozi ambaye ataamua kufunga milango yake kuwafungia walio na haja, wanaohitaji, wanaomhitajia yeye katika mamlaka yale, awafungie mlango, hataki kuwaona walio na haja, maskini, walio na shida, ambao wameelekea kwake kutaka kusaidika katika lile jukumu ambalo yeye amejitweka na yale mamlaka ambayo yeye ameyabeba. Lakini akasema mimi sina time, hawa watu wanisumbua sana, funga mlango. Kwa hiyo anakuwa hana time ya kuwasikiliza walio na haja, hana muda wa kukaa na wale walio na tabu ambao yeye alipochukua mamlaka yale alikuwa ametoa ahadi kwamba hawa watu kama hawa atasimama nao na kuwasikiliza na kuwasaidia. Leo afunga mlango, watu hawa wamekuwa wanamsumbua. Mtume sallallahu alaihi wasallam malipo yake asema, illa aghlaqa Allahu baba samaa duna hajatihi wa khullatihi wa maskanatihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile, aljazao min jinsi al-amal, atamfungia milango ya mbinguni. Yeye pia haja zake akiomba kwa Allah azza wa jalla hazendi, shida zake hazisikizwi na matakwa yake hayawi.
Vile vile yeye alivyoamiliana na waja, vile vile yeye alivyowafanyia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamfanyia vile vile. Ma min imamin aw walin yaghliqu abwabahu duna dhil hajati wal khullati wal maskana illa aghlaqa Allahu baba samai duna hajatihi wa khullatihi wa maskanatihi. Maneno mazito Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iwe ni ujumbe na risala kubwa kwa kila aliochukua mamlaka na madaraka juu ya Waislamu, kwamba suala la kuwapa nafasi Waislamu kuja kuwasikiliza ni suala kubwa sana, maana hayo ndiyo malengo ya yale mamlaka uliyokubali kuyachukua, na mamlaka yale uliyatafuta mwenyewe, hakuna aliyekulazimisha lazima uyabebe, ulikubali, na kwa hivyo haya mengine kadhalika lazima uyatekeleze, kwa sababu ni majukumu. Bila hivyo malipo yako yanatokamana na hiyo hiyo amali unayoifanya.